Naibu Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambaye pia ni mbunge wa Mbeya Mjini, Dr. Tulia Ackson kupitia taasisi yake ya Tulia Trust imetoa msaada wa vyerehani 10 vyenye thamani ya shilingi milioni 3,200,000 kwa kikundi cha Women Tailoring Familia Moja cha Iduda jijini Mbeya ili wajikwamue kiuchumi. Dr. Tulia Ackson amesema lengo la kutoa vyerehani hivyo ni kutekeleza ahadi yake katika kampeni kwa kukwamua wananchi kiuchumi na hivyo kikundi hicho kiwe ni cha mfano.
Siku ya leo tumekuja hapa kuwatembelea hawa kina mama. Leo hatujaleta mkopo, maana vyerehani vinaonekana hapa, watu hawana hakika ni nini kinaendelea, lakini hivi vyerehani 10 watakabidhiwa bure.
Nani kama Tulia?
WOTAFAMO oye! Kwa hiyo hii ni ishara. Kwa nini? Kwa sababu vikundi viko vingi, sio WOTAFAMO peke yake, lakini tunaanza na vile vikundi vinavyofanya vizuri, lakini pia tutatamani kuvifikia vikundi vingi zaidi vinavyofanya vizuri. Hivi vyerehani 10 vimeletwa hapa, lakini kwa awamu hii ya kwanza tunavyo vyerehani 30. Hapa tumeleta 10, kiko kikundi kingine tutakipelekea vyerehani 10, kipo kikundi kingine chenyewe ni kidogo kidogo, kwa hiyo wao watapewa vyerehani pungufu ya 10, watapewa vyerehani 5 na wengine watapewa 5. Awamu ya kwanza ya vyerehani itakuwa imekamilika, lakini pia wako wakina mama wengine tutafanya siku nyingine, lakini nadhani ndani ya wiki hii tutajitahidi tukamilishe. Kina mama wengine wanapelekewa mashine kwa ajili ya kukamua mafuta ya alizeti. Kwa hiyo na wengine wanapelekewa mashine kwa ajili ya kukoboa na kusaga. Sasa hawa nao wasema hapa si kwamba vikundi vyote ni vya wanawake. Hiki hapa cha hapa Iduda ni cha wanawake, lakini vikundi vingine huko kama hicho tutakachokipelekea vyerehani 10 ni kina mchanganyiko wa wanawake na wanaume, na hivyo vikundi vingine viwili pia vina mchanganyiko. Kwa hiyo si kwamba tunaangalia tu wanawake peke yao alafu wengine tumewacha nyuma, hapana. Kwa hiyo makundi yote yataguswa, lakini kama nilivyosema, hii ni awamu ya kwanza. Tutaendelea kufanya hivyo kadri vikundi tunavyoviona vinavyoweza kufanya jambo zuri kwa jamii yetu, kwa sababu hivi vikundi vikiwasaidia vijana wetu, mabinti zetu kujifunza kushona, maana yake na wale waliojifunza wataenda waanzishe viwanda vyao. Na mimi kama mbunge wenu na taasisi ya Tulia Trust itaendelea kuwafuatilia kule wanakoenda, na wao tutaendelea kuwasaidia. Tuna kazi moja tu, kuhakikisha Mbeya mjini tunaleta maendeleo. Mbeya oye! Mbeya oye!
Kwa upande wake, Subira Mwambungu, mwenyekiti wa kikundi hicho chenye wanachama zaidi ya 10, amesema mbali ya wao kujipatia kipato, pia hutoa mafunzo bure ya ufundi wa kushona.
Naitwa Subira CM Mwambongo, ni mwenyekiti wa kikundi cha WOTAFAMO, yani Women Tailoring Familia Moja. Ishu kubwa hapa katika kikundi chetu sana tunatoa elimu. Elimu tunayoipata sisi tunatamani na wengine waijue. Kwa mfano kama huu ushonaji, pia ushonaji huu tunautoa na kwa wengine wanaotaka kujifunza. Hapa Igawilo sisi tunafundisha. Wanaohitaji kujifunza masuala ya mapishi pia tunakuwa nao tunawafundisha.
Naitwa Juliana Peter Mwasankemwa. Mimi kiukweli nimefurahi kwanza toka nilivyojiunga katika kikundi hiki, nimefurahi kuwa hapa kwa sababu kwanza kabisa nilikuwa mwanafunzi kama mwanafunzi, lakini mpaka hapa nilipofikia ni mnufaika mkubwa wa kikundi hiki, kwa sababu pia nimekuwa mshonaji tu mzuri, nimeweza kushona, nimeweza kujifunza mapishi, nimeweza kujifunza vitu vingine mbalimbali ambavyo pia tuna share ideas kutoka kwa watu wengine ambao kwanza ni mwalimu wetu ambaye anatufundisha na watu wengine ambao wanatupa ujuzi mbalimbali. Kwa kweli tunakishukuru sana hichi kikundi, hasa mwenyekiti wa kikundi, kwa sababu pia ameweza kutufanya sisi tuonekane kama wanawake ambao wapambanaji, wanawake tunaojitegemea, tunaweza tukafanya jambo lolote kwa wakati wowote, hatutegemei wanaume saizi. Saizi tumekuwa tukipambana tukitegemea nguvu zetu sisi wenyewe. Lakini pia hapa tulipo katika kikundi chetu kuna watu wenye elimu mbalimbali ambao pia kuna watu wenye degree hapa, kuna watu pia ambao wapo wana form 4, yaani Wamesoma kiukweli, lakini kutokana na hii changamoto ya ajira tumeweza kujiorganize hapa na kuweza kuunganisha kikundi kama hiki. Lakini kutokana na ukosefu huu wa ajira tumeweza kunufaika kwa sababu sasa tumeweza kuingia katika kikundi hiki, japo bado tupo katika harakati za kusubiri ajira. Sio kwamba zikiwepo hatutaenda, hapana, tutakwenda, lakini pia tunanufaika kwa muda huu ambao tupo hapa, na najua hata baada ya ajira ikitoka bado tutakuwepo na kikundi, kwa sababu kikundi ni kikundi tu, kwa sababu bado tunashare nini ujuzi mbalimbali, na pia tunapenda kufundisha pia watu wengine, kwa sababu kama sisi tumepata ujuzi, pia tunahitaji pia watu wengine waweze kuja kwa wingi, tuweze kuwapatia ujuzi na wenyewe, ili waweze kuwapatia ujuzi watu wengine kwa ajili ya manufaa ya kikundi. Kwa sababu mtu fulani akipata ujuzi anaweza akamwambia mtu mwingine na mwingine na mwingine, pia wananufaika kwa kupitia mwenyekiti wetu ambaye sasa tumekuwa kikundi kimoja. Kwa hiyo tunamshukuru sana na tunaishukuru sana taasisi ya Tulia Trust kwa kuweza kutusupport kwa hiki ambacho kimeweza kutokea hapa, kwa sababu ni wachache ambao huwa wanafanya hivyo, lakini kwa kupitia Tulia Trust ameweza kutusaidia kama tunavyoona hivyo, ametupatia hizi mashine 10. Hizi mashine pia zitatusaidia katika kuendesha kikundi chetu, kwa sababu pia kulikuwa na changamoto moja kwamba wanafunzi wengine walikuwa wanakosa mashine, lakini kwa saizi tulivyopatiwa hizi mashine, kwa kweli tunamshukuru sana na tunampongeza sana Mheshimiwa Tulia Trust, kwa kweli Mungu ambariki sana.
Hafla hiyo imepambwa na mbunge wa Kyela Ali Jumbe Kinanasi, mbunge wa Lupa Masache Njelu Kasaka, mbunge wa Wazazi Taifa Bahati Ndingo na mbunge wa viti maalum mkoa wa Mbeya Suma Fyandomo.
Igawilo safi, Mbeya juu, mwe mwagona Zimbombo. Jamani, mimi ninaomba niwasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kazi iendelee kwa kweli, Mbeya yetu na Igawilo yetu iendelee na dada yetu Mheshimiwa Tulia Ackson. Asante sana mama. Wanaigawilo, tukitaka kuzungumza maneno mengi kwa kweli tutawapotezea muda, na huwa unapoona vitu vizuri tunakosa maneno ya jinsi ya kushukuru. Nimemwona dadangu hapa anataka kuzungumza maneno mengi, lakini anashindwa aseme vipi. Neno moja tu ambalo ni kubwa, ambalo mara nyingi pia halina wingi. Ni kwenye lugha moja tu ndo kuna wingi wingi, lakini kwenye lugha nyingi ni kwamba ni asante sana. Tunakushukuru Mheshimiwa kwanza kwa kutuunganisha sisi wabunge. Kuna watu wengine wanashangaa, huyu mtu kwa nini kila mtu anamkimbilia? Wanaigawilo, Mbeya nzima kimbilio letu sisi ni kwa huyu mama. Mnavyomuona alivyo na roho yake ndivyo ilivyo. Hana ubaguzi, haangalii, hachagui. Wala haangalii kwamba labda ni sisi wabunge tu. Hata wengine tukikutana nao huko wanasema waliompata Tulia ama kweli wamefaidika. Maneno yetu yanaweza kathibitishwa kwa vitu vinavyotokea, lakini sio haya tu. Kuna mambo mengi kwenye afya, kuna mambo mengi kwenye barabara, kuna mambo mengi sana yanatokea. Ndugu mama, tunaomba tuseme mheshimiwa, Wanaigawilo wako na wewe. Nataka niwaase kitu kimoja tu Wanaigawilo. Wenzetu walio kaskazini ni wajanja sana. Wakiona mahali ambako kunatokea neema, wote wanahamia huko. Hawachagui, hawaangalii, wanajenga umoja. Ninawaomba Wanaigawilo na sisi, neema yetu sasa hivi haiko kwenye vyama, haiko kwenye nini. Sasa hivi ni kazi moja tu, ni maendeleo. Twendeni wote tuhamie kwa Tulia Ackson. Tuungane naye. Tuungane naye. Tukiungana tukiwa wamoja tutampa nguvu. Hivi vitakuwa vichache, vitakuja vingi.
Igawilo oye! Igawilo oye! Nani kama Dr. Tulia? Mnaona maneno haya? Maneno kidogo, vitendo zaidi.
Alisema atatupa connection, ndio hii.
Na alisema yeye ni mama wa connection. Hizi ndio connection ambazo leo tunaziona. Huyu ndio tulikuwa tunamtaji siku zote hapa mjini na leo tunaona matunda yake. Kwa hiyo watu wa Mbeya jiji mjipongeze sana. Hii ni lulu na muhakikishe mnaishikilia vizuri sana.
Na huyu sisi ni kiongozi wetu, anatuunganisha pamoja, ndio maana leo mmetuona tuko pamoja kuja kumuunga mkono.
Oye! Igawilo safi! Dr. Tulia oye! Tulia Trust oye! WOTAFAMO oye! Kwa kweli mimi nianze kwa kumpongeza dada yetu hapa ambaye ni mheshimiwa mbunge wetu wa Mbeya Jiji. Kwa kweli anafanya kazi kubwa sana. Na kazi kidogo, anafanya kazi kubwa, maneno kidogo, na kazi zake zinaonekana kabisa. Amekuwa anawawezesha watu wengi, na hii sasa ndiyo tunayotaka. Tunaamini kupitia ugawaji wa vyerehani hivi utakwenda kusaidia familia nyingi. Watu wengi watakaokuwa wanafanya kazi hapa wana familia zao, watoto watasoma, watakula kupitia vyerehani hivi. Kwa hiyo tunampongeza kwa dhati kabisa, na sisi wabunge wenzake, kwa sababu ni dada yetu, ametupokea, anatuonyesha njia, ni mtu anayetaka wabunge wote tuwe pamoja. Ndio maana na leo alipokuwa na jambo lake hili tukasema hapana dada, lazima tukusindikize. Na kwa kweli tumefarijika sana na dada yetu, piga kazi, wana Mbeya wanaona, wana Igawilo wanaona, kazi njema na Mungu anaibariki. Na sisi kazi yetu ni kukuombea. Na wenzangu hapa, sisi kazi yetu ni kuiga yale mema ambayo anayafanya. Kwa hiyo tunawapenda sana. Igawilo safi. Asanteni sana.
Igawilo hoye! Wanawake hoye! Kina baba hoye! Mheshimiwa Dr. Tulia Ackson hoye! Kwa kweli nasikia furaha sana moyoni mwangu. Na cha kwanza ninawapongezeni sana wana Igawilo, wana Mbeya Jiji kwa kumchagua Mheshimiwa Dr. Tulia kuwa mbunge wenu. Yaani Dr. Tulia nyinyi kwa kumchagua ni sawa na kwamba upele umempata mkunaji. Tulia anaweza kila kona. Kazi yake ni nzuri, inaonekana, mnaona mambo yake anayoyafanya. Maendeleo haya yalikuwepo, hayakuwepo? Ameingia Dr. Tulia, maendeleo yanaonekana. Nani kama Dr. Tulia? Halafu wana Mbeya Jiji, wana Igawilo, Dr. Tulia Ackson tunajivunia ndani ya Mbeya Jiji na wana Mbeya wote na Watanzania wote kwa ujumla. Tunajisikia sifa na fahari kubwa sana. Mbeya Jiji imetoa Mheshimiwa Naibu Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Dr. Tulia. Huyu ni sifa kubwa sana. Ameshaanza kuwaletea maendeleo tayari. Ni kiwanda hiki. Hiki ni kiwanda cha ushonaji. Mheshimiwa Tulia Ackson oye! Mungu awape nini wana Igawilo. Haya mambo ndio tulikuwa tunayahitaji. Nisiwapoteze muda mwingi. Mimi kwa majina yangu ninaitwa Suma Ikenda Fyandomo, ni mbunge wa viti maalum mkoa wa Mbeya.